Katika hali ya kawaida ni hivyo. Kibinadamu ni kwamba bila Haruni Musa hawezi, si ndio hivyo eh? Kibinadamu kwamba bila Miriam Haruni na ni Musa asingefika hapo alipo. Kwa wanapokaa katika ile kibinadamu ilikuwa ni rahisi kumdisqualify Musa. Ndio maana walienda wakakaa kikao cha kumjadili katika namna hiyo. Kwani ndio anaweza kuhubiri tu, kwa nini ana udhaifu? Tena ameona mwanamke sijui la wapi. Mungu akasema puuzi hapo. Mimi nilikupa uwezo Miriam ili umsaidie mtumishi wangu. Nilikupa uwezo Haruni ili umsaidie mtumishi wangu. Mmechezea vibaya uwezo wangu na wapiga ukoma. Ili mjue sasa. Huyo mnasema na kigugumizi ndiye mtumishi wangu. Kwa hiyo usimdharau aliye na kigugumizi cha namna yoyote. Na usitumie vibaya uwezo uliopewa na Mungu. Tumia vizuri uwezo uliopewa na Mungu. Tumia vizuri, utafanikiwa sana. Tumia vizuri. Na wakati mwingine ukishafanikiwa hivi, washirika watakuja kwako kwa wingi kuliko kwa baba yako wa kiroho. Watakupongeza, watasema wewe ndio mwenyewe. Yaani ukihubiri pastor, ninabarikiwa, yaani jamani, natamani unahubiri kila siku. Asante. Unajua pale juzi nilikuwa nimefunga siku 2. Ningefunga 5 nafikiri Bwana angenitumia. Hapana. Wewe nyenyekea. Kabisa. Nyenyekea. Uasi ni mbaya. Mimi wangu naambia kwamba